Somo la kwanza la kitabu cha Mfalme. Eliya alimwambia Ahabu, "Haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele." Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa. Naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso wake mpaka magotini. Akamwambia mtumishi wake, "Kwea sasa, utazame upande wa bahari." Akakwea, akatazama na kusema, "Hakuna kitu." Naye akanena, "Enenda tena mara ya saba." Ikawa mara ya saba akamwambia, "Tazama, wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu." Akanena, "Enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie." Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanya mvua nyingi. Ahabu akapanda garini, akaenda zake Yezreeli. Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akajikaza viuno, akapiga mbio mbele ya Ahabu mpaka kuingia Yezreeli. Neno la Bwana.
Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Washukao baharini katika merikebu, wafanya kazi zao katika maji mengi, hao huziona kazi za Bwana na maajabu yake kilindini. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Maana husema akakumisha upepo na dhoruba, ukayainua juu mawimbi yake, wapanda mbinguni, wateremka vilindini, nafsi yao yayeyuka wahalika. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Wakamlilia Bwana, wakamlilia katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Tuliza dhoruba ikawa shwari, mawimbi yake yakanyamaza. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Mmesikia watu wa kale alivyowaambia, usiue, na mtu akiua itampasa hukumu. Bali nawaambieni, kila amwoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu, na mtu akimfyolea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni, na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako kwanza mbele yako ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Patana na mshtaki wako upesi, wakati wapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani. Amini nakwambia, hutoki humo kamwe hata uisha kulipa senti ya mwisho. Neno la Bwana.
Somo la kwanza ambalo linazungumzia juu ya Eliya kama nabii, lakini akihusiana na mfalme aliyekuwa mdhambi kweli. Mfalme huyo akaoa watu waliokuwa pagani na wakambadili, akaacha njia iliyo sawa, akaacha kuabudu Mungu wa Israeli, wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, akaanza kuabudu wale miungu wa kigeni. Na hata ikafika wakati Kukakosekana mvua na manabii walilazimika sasa kumwomba Mwenyezi Mungu, kusali ili mvua ziweze kufika, kwa sababu yule mfalme alikuwa amewaua manabii wengi, akabaki nabii mmoja tu yule wa kweli, na manabii 450 wa uongo wa ovyo. Wakakusanyika hao ili kumwomba Mwenyezi Mungu. Ikawa kama mchezo, kama mashindano sasa. Wale 450 dhidi ya mmoja yule wa Mwenyezi Mungu. Lakini hatimaye Eliya aliyekuwa peke yake alishinda, kuonyesha nguvu za Mwenyezi Mungu hazishindwi kitu. Hata sisi katika mahangaiko yetu na shida zetu, hata kama tutaumia kimwili, kusononeka kimawazo kama ilivyokuwa kwa Eliya, kwa sababu Eliya alisononeka na hata wakati fulani akawa anakimbia akimwogopa mfalme na mke wake, akiwaogopa wale manabii 450. Lakini Roho wa Mwenyezi Mungu daima alikuwa na yeye. Huyo alimfariji, na huyo ndiye atakayetenda haki siku ya mwisho. Na katika shindano lile kweli Eliya alishinda. Mwenyezi Mungu alisikia sala zake, ile sadaka waliokuwa wametolea wakiomba isikilizwe na Mwenyezi Mungu, ya kwake ikasikilizwa, na hatimaye kweli mvua zilinyesha. Lakini nabii huyu alikuwa ni mgumu na akatamani kumuua nabii. Wanabwiru, tunasali, tunaomba kwa ajili ya parokia yetu. Mahali hapa patufanye tuwe wa kweli, tuwe watu wa haki. Ule uongo wa kinabii na uhafifu wa utakatifu katika maisha yetu uweze kutuondoka, kutuacha. Sio kazi nyepesi. Hakuna anayeweza akasema kwamba yeye ana cheti cha utakatifu na hapo alipo ni mtakatifu kweli. Wote tunahangaika, wote tunajaribu. Ndio sababu tunasali, tunaomba ili Mwenyezi Mungu aweze kusikiliza sala zetu, na tunajiongea kwake kwa unyenyekevu kweli na unyofu, kwa sababu ukijiongea kwa majivuno kabisa umepotea, kwa sababu Mwenyezi Mungu yuko katika unyenyekevu. Ni Mungu aliyetwaa mwili. Kutwaa mwili tu kwa Mungu wetu huyu ni unyenyekevu. Kitu ambacho na sisi huwa tunaambiwa tutwae mwili. Nenda, nasema down to life, nenda huko kuliko na wengine wengi, ukayachukue mahangaiko ya wengi, ukayachukue maisha ya hao, uishi nao, ili mbadilishane mawazo, muweze kusikilizana. Ndicho tunachotakiwa. Lakini vile vile Yesu mwenyewe anakutahadharisha. Unakuwa katika ulimwengu huo, lakini wewe sio wa ulimwengu. Unatwaa mwili, lakini wewe sio wa mwili tu. Lazima upae umfikie Mwenyezi Mungu, ambako kweli kuna utakatifu na maisha yasiyokuwa na mwisho. Katika somo la Injili ni sura ya 5 ya Mtakatifu Mathayo. Mnajua ndugu zangu, sura ya 5 hiyo ni maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo anapoanza kufanya kazi. Amejaribiwa na shetani, amebatizwa, amejaribiwa na shetani na anaenda sasa katika sinagogi.
Hapo ni kama sasa ndipo anapotokea ili aweze kutenda kazi za Mwenyezi Mungu. Anachukua kitabu cha Nabii Isaya, msahafu. Na ndio sababu hata sisi ndugu zangu tunaambiwa daima tununue Biblia, kila familia inunue Biblia, na mapadri wanasisitiza wakati mwingine kila anayepata kipaimara, kwa sababu huyo anakuja sasa kufanywa na Roho Mtakatifu mnenaji, msemaji, mhubiri. Utahubiri nini? Ni neno la Mwenyezi Mungu. Liko wapi? Katika maandiko matakatifu, katika Biblia. Tuwe na Biblia, tuwe na msahafu. Na Bwana wetu Yesu Kristo aliushika, ndo akawaambia wale waliokuwa na wanamsikiliza, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta ili niweze kuwahubiri maskini habari njema. Na sisi kama yeye alivyoingia katika sinagogi, na sisi tutatokea mahali hapa, ndugu zangu, mahali hapa tufike kila mara kusali. Tulete watoto wetu hapa wajifunze na kumjua Mwenyezi Mungu. Tuwapeleke watoto wetu katika makanisa ya nyumbani, makanisa ya msingi, jumuiya. Sisi katika Jimbo Kuu la Mwanza tumeliita kuwa jumuiya, tumeziita kuwa ni makanisa, ni kanisa mahalia. Tuwapeleke katika jumuiya zetu, makanisa mahalia, tuwapeleke hapa, tuwalete hapa mahali ambapo tumepachagua kuwa makao makuu ya parokia yetu. Kutoka hapa, ndugu zangu, neema za Mwenyezi Mungu ziwajae. Roho wa Bwana awe juu yao, awapake mafuta ili waweze kuifanya kazi ya Mwenyezi Mungu ya kuwahubiria maskini wote wale wanaohitaji, wale wanaokuwa na kiu ya Mwenyezi Mungu, wale wanaomtafuta Mwenyezi Mungu wahubiriwe na sisi tuliompokea Roho Mtakatifu. Ninyi ndugu zangu, sisi sote tuliopo hapa tumebatizwa kwa maji na Roho Mtakatifu, tukampokea Roho Mtakatifu kwa sakramenti ya kipaimara. Tumepakwa mafuta sisi wote ili tuweze kuhubiri neno la Mwenyezi Mungu. Na mahali hapa ndipo mahali pa kuja kuchotea neema. Mpakwa mafuta huyu Bwana wetu Yesu Kristo aliyepakwa mafuta kwa sauti ile ambayo tuliisikia wakati yuko Yordani, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Na yeye alihitaji kufika katika sinagogi ili akutane na wengine wote, aombe pamoja na hao, lakini vile vile aweze kuzungumza nao, aeleze neno la Mwenyezi Mungu, ayaeleze mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mahali hapa ndugu zangu ndipo mnapopaswa kufika Wanabwiru. Mlete watoto wenu, wala msiache. Muwapeleke watoto wenu hata kwenye jumuiya, kwa sababu huko nako ni kanisa mahalia. Mnaweza watoto wenu mkawa mnawafungia kwenye mageti, kwa sababu nimepita pita huku sijui mara ngapi sasa. Mageti yapo. Ni kweli usipoyatengeneza mtoto wako atavuta bangi huku, hata bangi zipo tena hata huku. Ajabu. Nakutana na jamaa unamuona sijui anapita kushoto au kulia, kumbe ni hizo. Mkiacha ovyo ovyo kweli watazivuta. Lakini kumpeleka kanisani ni mahali ambapo pia anaenda kujifunza juu ya imani yake, kumjua Mwenyezi Mungu. Anapokea na kuchota zile neema za Mungu. Kwa hiyo sio mahali pa kuacha kupeleka watoto wetu, sio mahali pa kuacha kuwafikisha watoto wetu ili waweze kusali na kuomba. Sasa somo hili la Injili ambalo linatoka katika sura ya 5, Bwana wetu Yesu Kristo sasa ameanza kuzungumza, na anazungumza juu ya ufalme wa mbinguni, mahali ambapo sasa sisi sote tutafika. Yeye ni kuhani mkuu wa milele. Wapi? Katika ufalme wa mbinguni ambako sisi sote tunataka. Na anatuambia sasa ni wakina nani watakaofika katika ufalme huo. Ndipo anapofundisha zile heri, heri walio maskini wa roho, Ni wale ambao ni maskini wa roho, sio wa maskini wa kuishiwa kitu. Wakati mwingine unaweza ukasema kwamba natamani nisiwe na kitu ili nifike kwenye ufalme wa mbinguni. Ni uongo. Umaskini ni yule ambaye anapungukiwa yale ya lazima, anapungukiwa utakatifu, anapungukiwa uadilifu, anapungukiwa unyofu. Na ndugu zangu, ni nani alionayo hayo yote niliyoyataja? Sisi sote tumepungukiwa, sisi ni maskini, tunayahitaji. Kwa hiyo tukubali kwamba sisi hatuna, sisi ni maskini, na tukishakubali hii heri sasa kweli na ituguse. Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Kwa sababu wapo waliotamani huo umaskini wakafikiri kweli ni kuuza vyote walivyo navyo. Ndivyo, uza vyote ulivyo navyo haina maana kwamba eti ulivyo navyo vyote pengine wewe unauza na nyumba, unauza na kitanda, watoto wako unafikiri ni vyako vyote hivyo? Ni vya watoto wako, ni vya ndugu zako na majirani. Vile vya kwako inawezekana vipo hapo. Nyofoa vya kwako uuze, acha vya watoto. Acha vya wengine. Lakini kuuza ulivyo navyo, sisi kwa kweli tunavyo vingi. Wivu, uchoyo, chuki, hayo ndiyo yamejaa kweli katika mioyo yetu. Hayo Bwana wetu Yesu Kristo anakuambia uza wewe, ili umfuate. Bwana wetu Yesu Kristo akaanza kuwafundisha ni wakina nani sasa watakaoingia katika ufalme wa mbinguni. Na huo ufalme wa mbinguni ni kitu gani? Ufalme wa mbinguni ni mahali penye amani tupu, penye furaha tupu. Ni mahali ambapo wanaishi wale wenye haki, ni wale wenye haki. Na ndio sababu anawaambia mmesikia imenenwa. Bwana wetu Yesu Kristo anawaeleza mmesikia imenenwa. Imenenwa nini? Na Torati. Imenenwa na Torati. Na anazungumzia juu ya hasira na juu ya chuki. Na anawaambia haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, kabisa hamtaingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa sababu Mafarisayo na waandishi wale waliishi ile sheria Torati. Mwenyezi Mungu alizungumza nao katika Torati. Na mtu ambaye sio muumini wa Mwenyezi Mungu hayaishi mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Maandiko yaliyomo katika msahafu, ndugu zangu, yanakuwa ni maelezo ya kukariri tu, sio ya kuishi. Na wale walioweza kukariri aliwaita waandishi na Mafarisayo. Wakafuata yale maandishi, lakini nyuma ya maandishi kuna haki na ukweli. Hawakuweza kuishi uhaki na ukweli. Hata leo ndugu zangu, unaweza ukapelekwa mahakamani, wewe hujaua wala hujaiba, lakini sheria ikakuhukumu, na kila unapojitetea unaonyesha kabisa kwamba wewe umekosea. Ni maandishi tu, kwa sababu ni mantiki tu, logic tu. Kajamaa kanaitwa kawakili pale, kakikuhoji maswali unashindwa, unababaika. Mwisho unaona inawekwa conclusion, wanaita kweli huyu ana hatia, lakini sio kweli. Utahukumiwa na sheria za kibinadamu za Kifarisayo na waandishi, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu umeishi kweli na una haki. Na ufalme wa mbinguni ni wao wale wenye haki na walioishi kweli, Sio ambao wameshinda mahakamani. Unaweza ukashinda mahakamani katika kweli, ndiyo, lakini unaweza ukashinda kwa sababu majangili sina yenyewe yanashinda. Alafu tunaanza kulaumu nchi yetu hii bwana. Hapana, imeshinda jamaa. Imeshinda kwa sababu basi na Mwenyezi Mungu na sisi ametufanya tuwe na mwisho wetu. Sisi tunaangalia zile dalili tu. Tunaangalia zile dalili, mantiki, logic yenyewe. Zaidi ya hapo basi labda uwe Mungu. Majamaa yanashinda. Yanashinda kweli. Sasa Yesu anatuambia kwamba msipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo kabisa hamtaingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu haki yetu iwe ile ya kweli. Ni yale mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Unaona? Na anawaambia mmesikia watu wa kale walivyowaambia usiue, na mtu akiua itampasa hukumu. Bali mimi nawaambieni, kila amwoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu, na mtu akimfyolea ndugu yake itampasa baraza. Ni wito tu kwamba kweli sisi tunapaswa tuende zaidi ya kile kilichoandikwa, yaani tuyasome mapenzi ya Mwenyezi Mungu, tuwe zaidi ya maelezo, tuwe zaidi ya mstari, tuwe katika yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyapenda, ameyataka, ameyaagiza. Maandiko, mistari hiyo, maneno yale ni kama ambavyo unaona Bwana wetu Yesu Kristo walivyomhukumu. Amepita na wanafunzi wake mahali fulani, wana njaa, tena ni siku ya Sabato. Siku ya Sabato hupaswi kupika, hupaswi sijui kufanya nini, hata kula ovyo ovyo. Yesu ana wanafunzi wake wana njaa, njaa ya kufa. Wakaingia katika hekalu mle, kulikuwa na mikate ya muonyesho ya kama sisi nani, nisije nikasema sana, mwisho siku moja mkapitako mkanyakua. Wakaila. Mafarisayo sasa wakaanza kunani, unaona huyu kama angekuwa ni mwana wa Mungu kweli, kama ni Mungu kweli, kwa nini amefanya hivi siku ya Sabato? Hao ni watu ambao wanaishi kwa maneno, kwa lojiki. Lakini Yesu alikuwa yuko mbali zaidi. Yeye ni mtu anayethamini uhai, ni mtu mwenye upendo. Sheria iliyo kubwa kuliko sheria zote tulizonazo ni upendo. Anahangaikia maisha ya watu, watu waweze kuishi na kumtukuza Mwenyezi Mungu. Ndivyo tunavyopaswa kuwa hata sisi, ndivyo mnavyopaswa kuwa ninyi watu wa Bwiru. Mahali hapa paje kukuza haki, paje kukuza kweli. Na anakuambia patana na mshtaki wako upesi, wakati wapo pamoja naye njiani, ili asije akakupeleka kwa kadhi na kadhi akakupeleka kwa askari ukaweka gerezani. Na kwamba uendapo kutolea sadaka mbele ya madhabahu na ukakumbuka kwamba umekorofishana na mwenzako, patana naye kwanza. Na ndio sababu hata kanisa linatupatia fursa hiyo hata ya kusema na kuungamia Mungu Mwenyezi kabla ya ibada.
Ili ujipatanishe na Mwenyezi Mungu, lakini vile vile kiroho ujipatanishe na yule uliyemkosea. Na ukipata fursa nenda kamwambie kabisa, naomba unisamehe, naomba tupatane. Usije ukawa unaonekana tu hapo kumbe yani ndani mle umejaa shida. Na wengi wetu pengine tuko hivyo ndugu zangu, tumejawa chuki, tumejawa hasira. Na hasira wanasema ni kwamba mwanadamu huwa daima ana mategemeo, ana mambo aliyojiwekea, anataka ayafikishe kwa nguvu zake zote, na asipoweza au kitu fulani kinakuja kina kinga hicho ambacho anataka kukifikia, hasira zinakuja, chuki inakuja. Hayo sasa tunapaswa kuyamaliza katika Kristo ambaye ni mfalme wa amani na ni haki tupu. Tupende haki, tupende ukweli, na tukipenda haki na ukweli, kweli hata ule ubinafsi, yote yale ambayo yanatufanya tuwe na chuki, tuwe na hasira, tutayashinda. Mwenyezi Mungu awajalie kila jema Wanabwiru na sote tuliofika hapa, ili tuweze kumtukuza na yote tuyaishi kwa sifa na utukufu wa jina lake. Tumsifu Yesu Kristo.